Bwana, leo Baba Levo amemdisi tena Marioo Toto Badi, Bad Nation kabisa, Omar Mwanga. Amemdisi bwana. Hatimaye Marioo naye leo kafikiwa na Baba Levo. As you know that kwamba Baba Levo siku zote amekuwa ni mtu anayechukuliwa kama anaongea ukweli hivi, yani ni mtu wa kuachana makavu watu, lakini pia mtu wa kuambia vile vitu ambavyo viko sawa wasanii wenzake, lakini pia kuna wakati wanasema ni kama anapigilia misumari ambayo sio yenyewe. Sasa hii isikilize ambavyo ameidisi. Huu ni ujumbe ambao ameutuma kwa Marioo pale Instagram page yake ya Baba Levo, ameiposti picha hiyo, picha yake, lakini pia akaandika ujumbe ambao ulikuwa unamlenga Marioo kwamba ameporomoka kiuchumi, yani kwamba design fulani hivi ameishiwa pesa, ameishiwa mkwanja. Na yeye lengo kubwa amesema kuishiwa kwa pesa kwa Marioo ni kwa sababu ya bidada ambaye yuko naye kwenye mahusiano Paullah. Hapa namzungumzia mtoto wa Kajala Masanja na P Funk Majani. Sio, unanielewa? Sasa naomba nikusomee ujumbe ambao ameandika Baba Levo, lakini pia Marioo aliweza kumjibu pale chini. So tusikilize kile ambacho amekiandika Baba Levo, then usikie kile ambacho pia alikijibu Marioo. Baba Levo yeye amesema kwamba msanii aliyeporomoka kiuchumi 2023 ni Marioo, na mimi nilisema tena nilisema kabisa kama ataendelea na mahusiano yake mapya yatamaliza kabisa. Hapa akaweka emoji tatu za kucheka. Pia akaendelea kwa kusema sio kwa sasa, anasema so kwa sasa sidhani kama akaunti yake ina hata milioni 35. Sasa hapa Baba Levo anasema kwamba akaunti ya Marioo hadhani, yani hadhani kama inaweza ikawa hata na kiasi cha milioni 35. Imagine hizo dharau ambazo kidogo ni kama amemtupia Marioo. Lakini Bad Nation naye kashuka hapa chini akamjibu Baba Levo kwa kuandika ujumbe ambao umesomeka kama hivi. Marioo yeye amekuja hapa chini kwenye comment akacomment kwamba tukutane tarehe 31 warehouse pale. Hapa kaandika warehouse pale, hapa akasema funga mwaka, akaweka emoji nne za kucheka na mikono juu. Yani kwamba emoji ya mikono juu. Design fulani hivi kama yeye ameona kama utani au kachukulia design fulani hivi, akasema kwamba tukutane pale warehouse Masaki, funga mwaka. Na tunakumbuka kwamba ni show ambayo imeandaliwa rasmi kwa ajili ya Marioo. Of course imepigwa promotion, lakini pia yeye ashatangaza sana kwamba pale warehouse Masaki siku ya tarehe 31 atakuwa anafunga mwaka wa 2023 na kukaribisha mwaka wa 2024. So ni kama design fulani hivi kama kamjibu kishujaa. Lakini pia baada ya hapo pia Baba Levo naye alikuja akajibu hapa chini, akamjibu Marioo kwa emoji tatu, emoji sita za kucheka. Sasa hatujajua kwa hii namna ambavyo wameandikiana, je, ni kwa matani, masiara ama Baba Levo kamaanisha? Na je kama kamaanisha hii comment ya Marioo ya kucheka na kusema kwamba tukutane warehouse Masaki siku ya tarehe 31 ni kwamba Marioo kamjibu kinafiki ama kaweka kama matani na yeye ni kama wanafanya promotion ya hiyo show. Yote mimi siwezi kuyafahamu, lakini siku zote wanasema Baba Levo ni msema ukweli, japo mimi sidhani kwa hili swala bwana, yani kwamba Marioo akose milioni 35 kwenye akaunti yake, not true bwana, mimi sidhani, lakini mimi binafsi nadhani haiwezekani. Wadau nao wakaja hapa chini, si unajua tena ukiandika kitu au ukisema kitu lazima kuna wadau hapa chini nao wataongezea. Sasa kuna wale ambao wamemcomment Marioo baada ya kujibu yeye comment yake. Mmoja alicheka, anaitwa James Lis, yeye alicheka. Lakini pia hapa kuna ambaye anaitwa Simon Machimbe, yeye alisema eti shemeji kakufilisi, ni kama anamuuliza hivyo. Lakini kuna mwingine hapa anaitwa Hadaya Jengo, yeye alimtagi Marioo akasema ni kweli eti kabisa, kama design fulani kakubaliana na ile swala. Lakini pia kuna jamaa anaitwa Divance_04, yeye anasema leo siku ya ukweli tu, akaweka emoji mbili za kucheka na akasema hapa ndo pa kupata ukweli, maana hiki kichwa hiki tunakijua sisi tu. Hapa sasa anasema kwa Baba Levo kwamba amesema ukweli, ni kama kamtachi Marioo. Lakini pia hapa kuna mwingine amekuja anasema ila Baba Levo unajua kuchambua kabisa ndugu yangu, akaweka emoji za kucheka na akasema kweli kabisa, Badi ni kama amekata moto huu mji. Anasema vurugu anaziweza Chibu tu, hapa akimaanisha Diamond Platnumz. Anaziweza Chibu tu bwana, ukimuiga lazima tu ufilisike bwana. Hao ni wadau ambao wamecomment hapa chini kwenye hiki ambacho amekiandika Baba Levo akimlenga Marioo. Na hii picha ambayo imeiposti hapa na kuzungumza maneno haya ni picha ambayo ameipiga akiwa nchini Dubai.
Ambapo yupo kama unavyoona ni picha fulani hivi ambayo amepiga kiwa mambele. As you know that kwa Baba Levo yupo zake nchini Dubai baada ya kutoka China, aliunganisha Dubai na hivi sasa tunaona huu ujumbe ameuandika akiwa huko. Sasa comment yako hapa chini na mtazamo wako, je, ni kweli ba Marioo ni kama ameishiwa na kwenye akaunti yake anaweza siwa na hicho kiasi cha milioni 35, ama wewe unasemaje kwenye hii swala ambalo nimezungumza Baba Levo? Mimi sifahamu. Mimi Alex.